Alipokuja mheshimiwa balozi wetu wa Norway, tulimshawishi kwa nini hamuhamii Dodoma. Akasema vitu vingi bado havijawa tayari Dodoma. Health services, schools and everything. Kwa kweli nilimshawishi nikamwambia Dodoma inavyo vitu vyote. I'll mix the language. Dodoma inavyo vitu vyote. Hospitali zipo, shule zipo, na sasa tunatengeneza recreational activities na vitu vingine. Hakuelewa haraka, lakini akasema inawezekana kwa sababu nilikuja mara ya mwisho elfu kuna buildings zinaendelea. Kwa hiyo labda unachosema kinaweza kuwa sawa sawa. Kwa hiyo nikamuomba, kwa nini msitembee na kundi lako mje muone vile vitu ambavyo vipo Dodoma, muone kabisa ni wakati sahihi wa kuhamia Dodoma. It's the right time to shift to Dodoma. Kwa hiyo akasema ni sawa, na aliniambia kuwa huku ubalozini nao wa Tanzania, nafikiri 16 of them, Tanzanians in the embassy. You said the staff.
Yes, we have, yeah, around 16 national staff.
Yes, you said around 16.
Yeah.
Akasema na Tanzania 16, hata wao ndio wako mstari wa kwanza kutotaka kuhamia Dodoma. Kwa hiyo akasema ngoja tufanye utaratibu wa kuleta ile group, labda wakiona tutashawishika na kitu fulani. Ndio maana leo hivi nina furaha kwa sababu ilianza kama hadithi ofisini pale, lakini naona imekuja kutokea. Kwa hiyo leo mtatembelea kweli kama mlivyoleta ratiba, lakini yako mengi zaidi yaliyopo Dodoma ambayo huenda hamtapata nafasi ya kuyaona leo. Nachopenda kuwahakikishia, Dodoma kama makao makuu, plan ya Dodoma ni excellent, ambayo nafikiri iko kwenye miji michache duniani. Tunachofanya sisi ni kuimplement ile plan kwa sababu ilishatengenezwa miaka mingi iliyopita. Na kizuri zaidi tunayo political will ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa juu wa kutaka ile plan iwe implemented. Kwa hiyo hela zinazokuja Dodoma ni nyingi kuliko mkoa mwingine wowote labda katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya kutekeleza miradi ya kimkakati. Kwa hiyo leo nimefurahi, nyie mmekuja, mtaona machache ambayo yanawaonyesha kuwa Dodoma ni mahali sahihi pa kuishi na pa kukaa na ni mahali pa furaha. Na kama mlivyoweka kwenye ratiba yenu, mkishachoka kuna zabibu na wine za kwenda kunywa. Kwa hiyo naamini mtafurahi kuwa Dodoma. Lakini kikubwa tunawaomba muhamie. Sasa nyie wa TZ mlioko hapo, karibuni Dodoma. Dodoma ni pazuri na ndio makao makuu. Watu wote waliokuja mwanzo waliona kuwa itakuwaje, lakini wengi sasa hivi kila mtu kama ni mume alikuwa hapa, mke anaenda weekend kule, sasa hivi mke anakuja weekend Dodoma kwa sababu wameshaanza kuvutiwa napo. Kwa hiyo ni vyema muwahi saa hizi kabla mji haujawa congested. Kwa hiyo niwakaribishe sana Dodoma. Nimefurahi, ziko balozi chache zimeanza kufungua matawi hapa. Nakumbuka balozi ya mwisho ilikuwa Ujerumani, China wako hapa wana matawi na Ufaransa na UN agency. Ni imani yangu hata Norway, yeah, you open at least the starting office. I said the start is not small because the headquarters need to be in Dodoma. You are most welcome. I'm very happy today. I hope you enjoy the trip you'll have in Dodoma, though you have a chance to see the very small part of Dodoma, which is meant to be. You are most welcome. The president is very eager in implementing a lot of funds to make the plan of Dodoma actual. So we are very happy.
Thank you. Thank you.
You have a chance to listen some presentations, small presentation, to know about the big picture of Dodoma, and you'll have a chance to see some of your things, though we'll continue to communicate. And this.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.